Karibu kwa taarifa kamili. Mbunge wa Nyali katika kaunti ya Mombasa, Hezron Awiti Bolo amejitokeza kujitetea baada ya kuhusishwa na kiwanda kilichochafua mazingira na kutoa sumu aina ya lead kwa lugha ya Kiingereza ambayo imedaiwa kuwaua wakazi wengi katika mtaa wa Owino Uhuru mjini Mombasa. Awiti amejitenga na kiwanda hicho akisema yeye alikuwa mmiliki tu wa bohari lililokodishwa kutoka kwake, lakini hakujua yaliyokuwa yakifanyika ndani ya bohari hilo. Hata hivyo, kama anavyoarifu John Juma, utetezi wa Awiti Bolo ulizingirwa na cheche za siasa na hata kulaumiana.
Mbunge wa Nyali Awiti Bolo aliandamana na wafuasi wake waliowasili kwa kila aina ya usafiri. Wengine waliwasili kwa mabasi ya kukodishwa, wakiwemo hata wazee wa kaya. Lengo likiwa moja, kuhutubia wanahabari kuhusu kutajwa kwake katika makala maalum ya upekuzi Futari ya Sumu na Plague for Profit katika runinga ya KTN.
Sisi tuligutuka tu mashini imewekwa na inamwaga sumu.
Bolo anakiri kuwa yeye ni mmiliki wa bohari zilizotumiwa na kiwanda, ila hakujua shughuli zilizokuwa zikiendelea kwenye bohari hilo lililokuwa limekodishwa kama kiwanda.
If you build houses or premises, there are many. Surely, can you know the person rent your house to know what is doing inside there? Can you know? You can't know.
The company has been there for the last 8 years. You are the owner of the godown. I put it to you that you knew about the lead thing. The people who came to seek for your godown to do their business had a clear picture. You had a clear picture that you knew that they are going to produce lead, which was very dangerous for the people of Owino Uhuru.
The national government, we have NEMA. We have inspector from county government. And we have several government agencies who are actually issue the licenses. What I know and I can remember, that they have to do regular stock taking. And they check whether somebody running a factory are meeting standard.
Anaongeza kuwa hata aliruhusu kiwanda kufungwa lalama zilipoanza kutokea miaka 3 iliyopita, asiweze kupokea hata kodi.
We know the owner, we know that factory maybe the investor came from somewhere in a country. And if it is damaged, I will work with the government to see those, the nation or national, those the people are living in that country. They have to compensate us. They have to pay our people.
Awiti anayetaka kuwania ugavana wa Mombasa katika uchaguzi mkuu ujao anadai kutajwa kwake kwenye makala ya KTN ni njama tu za kisiasa kuzima azma yake. Anataka uchunguzi ufanywe kuthibitisha ikiwa kweli waathiriwa walioonyeshwa ni wakazi wa Owino Uhuru.
Niliona watu wengine watoto wamekuwa parade eti wanatoka kwa Owino Uhuru. I'm not even sure those kids from Owino Uhuru.
Haya yanajiri wakati wakazi wa Owino Uhuru ambao kando na kupoteza jamaa na watoto wao kufuatia sumu ya lead wangali katika hatari ya maafa zaidi. Hoja ibuka inayoshangaza ni kwamba licha ya masaibu yanayokumba wakazi wa Owino Uhuru, swala hilo limegeuka kuwa paukwa pakawa za kisiasa badala ya suluhu kutafutwa. John Juma, KTN, Mombasa.